Ubora wa Bernard Morrison hakuna ambaye haufahamu, licha ya kwamba amekuwa na tabia nyingi zinazowafanya watu wengi wahisi ni kama hayuko serious na maisha yake ya mpira, lakini ndivyo ambavyo vimemweka karibu na kila mtu na kufurahisha walio wengi sana, na mwenyewe huwa anajiita mzee wa kukera, na hii ni kutokana na utambulisho ambao aliweza kufanya Haji Sunday Manara kipindi ambacho yupo Simba Sports Club kabla ya kujiunga na Young Africans, na kipindi hicho alikuwa ni msemaji, alimuita mzee wa kukera. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Bernard Morrison anaingia kwenye orodha ya wachezaji waliowahi kupata nafasi ya kucheza Simba na Yanga kwa nyakati tofauti, ukimtoa Juma Kaseja, ukimtoa Kevin Yondani, ukimtoa Haruna Niyonzima, ukimtoa Mkude na Chama, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kulitimisha rasmi duru hilo. Na ikumbukwe kwa mara ya kwanza wakati Morrison anakuja Tanzania alikuja kupitia mwaliko wa rafiki yake ambaye alikuja hapa Tanzania na timu ya Sante Kotoko ilikuwa inacheza na Simba kwenye kilele cha tamasha la Simba Day, na aliweka nadhiri ya kwamba ipo siku atakuja kuichezea Simba Sports Club. Na ingawa alikuja Tanzania kupitia tiketi ya Young Africans kwa maana usajili rasmi wa klabu hiyo, ila alifanya kila namna iliyomwezesha kutimiza ndoto yake ya kuichezea Simba Sports Club, na ndio maana kwenye siku ya Simba Day ya mwaka huu 2024 aliweza kuwasili kwenye uwanja wa Taifa na alionyesha furaha yake kiasi cha kushare baadhi ya moments alizokuwa akizifanya ama alizokuwa akizipitia kwenye tamasha hilo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini changamoto ambayo iliweza kuja kutokea tunaweza tukasema ni kupitia shabiki wa Young Africans ambaye alikuja kwenye posti za Bernard Morrison na kuanza kutoa moyoni, lakini ikiwemo kumdhihaki kwamba kama ifuatavyo, na mnukuu kama unavyoiona comment, nasema wewe nawe Yanga hawahitaji mchezaji wa level zako, washavuka muda sana, huku akiweka na emoji za kucheka kama unavyoona hapa. Sasa Morrison yakaja akasema, ukiona mchezaji kama mimi hapo njoo kuniambia, kwa maana kama atatokea mchezaji mwenye uwezo mkubwa kumzidi yeye Morrison katika kikosi cha Yanga, basi anapaswa aje kumwambia hizo kashfa zake. Maoni yako ni yapi kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana, na asante kunisikiliza pia.